Mwalimu, utajuaje kama huna akili?
Ukiona hujui vitu ambavyo wengi wanajua, basi ujue huna akili, na ukiona huelewi vitu ambavyo wengi wanaelewa, ujue huna akili.
Mwalimu, maisha yapoje?
Maisha yako hivi, wanakudharau sana wanapoona unafanana na wao. Wataanza kukuheshimu siku akikuona kwenye kideo. Ukiona hawakuelewi, basi ujue unafanya mambo makubwa zaidi ya uwezo wa akili zao. Wanavimba sana hapa mjini wakati wanalelewa na wake zao. Maisha yanatufundisha vitu rahisi sana kwa njia ngumu sana, na kuwa na akili maana yake ni kuwa na uwezo wa kufanya vitu vikubwa kwa kutumia akili ndogo au kufanya vitu vigumu kwa njia rahisi. Hakuna haja ya kuamini wengine wakati hata wanaoniamini mimi kuna muda na wadanganya. Hapa ndo utajua kwamba hata taa inawashwa lakini hakuna anayeweza kuikuna. Anakaa mbele ya umati anawaambieni eti nendeni mkajiajiri na kuwatusi kisiasa kuwa vijana wengi ni wavivu na wamelaza zao akili. Anaona vitu vingi sana isipokuwa aibu, wakati yeye mwenyewe ni serikali imemwajiri. Ukihisi tumbo limechafuka, basi nenda kameze fagio. Maisha yako hivi. Usipende sana kujitetea na kukanusha yasemwayo juu yako, na kamwe usiwadanganye, ila waambie wanachotaka kukisikia. Farasi mzuri hawezi kuwa na rangi mbaya, na kuwa na kichwa ni haki ya kila binadamu anaishi, lakini kuwa na akili ni kwa ajili ya wachache na waliobarikiwa. Na tunajua kwamba panga lina makali lakini haliwezi kukata kiu. Na maisha yako hivi, inabidi ujue kwamba mbu haogopi bouncer. Vijana wengi wanapenda sana chura kuliko samaki. Mungu ni wa ajabu sana, ni vigumu sana kuelewa mua unatoa wapi sukari kwenye udongo. Na hapo ndo utajua kati ya sentensi na mimba kipi kinatungwa sana. Ukiwa mtafutaji sana unajinyima kwa ajili ya malengo yako ya siku za usoni, watakuita mchawi. Binadamu bwana. Ukifanikiwa watasema sio bure, kuna namna. Ukiwa unapenda sana kuwasaidia watu watasema unataka sifa, na usipowasaidia watasema una roho mbaya. Maisha yako hivi, ukiwa na kazi watasema unajisikia, na usipokuwa nayo watasema wewe ni mvivu. Maisha yako hivi, wenye mbinu hawana miundo na wenye miundo hawana mbinu. Kuna muda watu unawahitaji sana kwenye maisha yako, lakini wao hawakuhitaji. Na kuna muda ukifika wao wanakuhitaji sana wewe kwenye maisha yao, lakini wewe unakuwa huwahitaji tena kwenye maisha yako. Na ikumbuke kuwa pesa haibadili tabia ya mtu, bali huibua tabia za mtu zilizojificha. Yes. Una vitu vingi vya kukata kabla hujakata tamaa, na amini kwamba hakuna samaki anayekufa kwa mafuriko.
Na
Kikojozi hapati usingizi ugenini. Maisha magumu kweli, na kila kitu kinatafutwa kwa mbinde, na ukiwa bonge na hauna pesa, basi huo ni uvimbe. Usimtishe swala kwa simba kuchora. Usiogope kujaribu. Ukitaka kufanya kitu, watu watakwambia sisi tulifanya tukashindwa. Waambie mimi sio ninyi, mimi ni wa ajabu sana, na kuna muda hata hayo maajabu yakiniona yananishangaa sana. Kwenye maisha ni ruksa kuacha kila kitu kwa ajili ya Mungu, na kamwe usije ukamwacha Mungu kwa ajili ya kitu. Naitwa Mwalimu Justin J Maniaje aka TOD. Nite Mwalimu wa Zamu. Nice to meet you again.
Asante sana mwalimu.